Dakta mtazamaji, karibu tena. Sasa tufulize moja kwa moja hadi Marekani aliko mwanahabari wetu Duncan Khaemba katika jimbo la Arizona. Kwenye siku mbili zijazo, Marekani itaingia katika kinyang'anyiro cha kumtafuta rais. Chama cha Democrat na Republican vitamenyana jicho kwa jicho, jino kwa jino. Je, vyama hivi hushinda vipi kura? Hesabu hupigwa vipi? Tuipate sasa taarifa yake Duncan Khaemba.
Asante sana studio. Hapa Marekani mambo yanazidi kuwa magumu zaidi, ikiwa zimesalia chini ya saa 48 kabla ya mbivu na mbichi kubainika. Lakini je, mfumo wa uchaguzi hapa Marekani ni wa aina gani? Hebu tutizame makala haya. Kinyang'anyiro cha kiti cha urais nchini Marekani huwa ni pambano kubwa la kukata na shoka baina ya fahali wawili, vyama vya Democrat na Republican, ambavyo hupambana kufa kupona kutwaa ushindi. Fauka ya hayo, licha ya kuwa ni afisi ya kitaifa ambayo raia hushiriki kupiga kura, uamuzi wa mwisho au msema kweli ni idadi ya kura maalum za wajumbe wa kila jimbo. Marekani ina jumla ya majimbo 50 na kila jimbo limepewa idadi ya kura fulani kuambatana na ukubwa au idadi ya raia wa eneo hilo. Kwa mfano, California yenye idadi kubwa zaidi ya watu wakiwa ni milioni 39 ina idadi kubwa ya kura ya wajumbe maalum zikiwa ni 54, huku jimbo la Vermont likiwa na idadi ndogo ya watu 647 lina kura tatu pekee. Hivyo basi, raia wa Marekani wanapopanga foleni kupiga kura katika uchaguzi wowote ule, wao huchagua ni nani jimbo lao litampigia kura kuwa rais. Anayepata kura za juu zaidi kutoka kwa raia wa jimbo, hata ikiwa ni asilimia nyembamba au finyu zaidi, basi ndiye anayezoa kura zote hata ikiwa wameshinda na asilimia moja tu. Kwa mfano, mwaka 2020 Joe Biden alishinda Pennsylvania kwa asilimia 1.2, ikiwa ndo eneo alikozaliwa kabla yeye kuhamia Delaware. Ni majimbo mawili pekee, Nebraska na Maine, ambayo yana utaratibu tofauti kidogo, wakati mwingine ambapo yanaruhusiwa kugawanya kura zake baina ya wagombeaji wa urais. Kwa jumla kuna kura maalum 538 za kuamua mshindi wa urais, lakini mgombeaji anahitaji kugonga tu kura 270 na zaidi ili kutangazwa mshindi. Huku wana Democrats na Republican wakishikilia kura za ngome zao zikiwa ni 226 na 219 mtawalia, ni himaya huru au majimbo soko huru ambayo huangusha ratili na kule wanakoegemea ndiko huamua mshindi ni nani wa urais. Duncan Khaemba, NTV.
Let's not forget.
Na hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa ama ndivyo uchaguzi utakavyoamuliwa hii leo. Donald Trump wa Republican atakuwa hapa Pennsylvania kwa kampeni yake ya mwisho na hatimaye kuzuru mkoa au jimbo la North Carolina na vile vile Georgia ambako Kamala Harris alikuwa jana. Na kwa upande wake makamu wa rais Kamala Harris atakuwa katika jimbo la Michigan. Kutoka hapa Pennsylvania, jina langu ni Duncan Khaemba, kwako studio.